Tumekusanyika hapa si kwa kupenda. Tumekusanyika hapa ni kwa sababu Elizabeth Simwanja amelala usingizi wa mauti. Na kwa ajili hiyo nichukue kwanza fursa hii kutoa shukrani kwa namna ambavyo Mungu ametunza maisha yake tangu alipozaliwa mpaka sasa anapofunga historia ya maisha yake hapa duniani. Lakini pia nitoe shukrani kwa wote ambao wamehusika kuandaa program ya msiba huu. Ni washukuru waimbaji wote, kwaya na vikundi mbalimbali ambao wamekuwa wakitufariji tangu msiba huu ulipotokea mpaka kufikia sasa hivi. Nitoe shukrani kwa mwenyekiti wa jimbo hili la Nyanda za Juu Kusini, Mchungaji Yared Nkoswe kwa utambulisho alioufanya katika saa hii ya mchana wa leo. Neno letu tulilonalo kama Wakristo ndilo neno ambalo lina faraja kuu kupita faraja zote. Kwa hiyo katika majonzi tulio nayo, huzuni, machungu yote tulio nayo, basi ninawaalika tufarijike kwa neno la Mungu. Hakuna namna nyingine ya kutupatia faraja isipokuwa ni ahadi ambazo Mungu ameziweka katika neno lake. Kwa hiyo ninawakaribisha wote tuweze kufungua masikio yetu ya kiroho na macho yetu kuwe na utulivu wa kutosha ili tupate faraja kutoka katika maandiko matakatifu. Nianze kwa kusema ya kwamba haukuwa mpango wa Mungu kuwa na kifo katika sayari hii. Haukuwa mpango wa Mungu. Na wala tusimlaumu Mungu kwa sababu haukuwa mpango wake. Kama unasoma vizuri Biblia yako utagundua kwamba haukuwa mpango wa Mungu tuwe tunaomboleza, tuwe tunalia, ndugu zetu wapendwa wanaondoka. Haukuwa mpango wa Mungu. Lakini ukisoma Biblia vizuri, kitabu kile cha Mwanzo kinaeleza ya kwamba kifo ni matokeo ya dhambi, ni matokeo ya kutotii maagizo yaliyotolewa mwanzoni kabisa mwa historia ya dunia kwa wazazi wetu wa kwanza ambao ni Adam na Hawa. Matokeo ya kutotii yalileta uasi katika bustani ya Eden, na tangu wakati huo kifo kikaingia duniani. Na ngoja niwaambie waombolezaji wote mlioko hapa mchana wa leo, kifo hakizoeleki. Kifo hakizoeleki. Kifo ukisikia tu mbali, habari ziwafikie, sijui kina Mwanaidi nani wa kule Chake Chake, lakini kikipiga hodi nyumbani hakizoeleki. Kinakuwa ni kipya kabisa kabisa, kana kwamba ndicho kinatokea leo. Japo tumesikia, tumeshiriki misiba mingi, lakini kila wakati msiba unapotokea ni jambo linalogusa mioyo yetu. Ni jambo jipya kabisa lenye uchungu kwa kila mmoja. Lakini niwatie moyo ndugu zetu wapendwa tunaoomboleza hapa ya kwamba kifo sio mwisho wa maisha. Kuna maisha mengine ng'ambo ya kaburi. Haleluya. Napenda niwatie moyo. Kwa hivyo hata tunapoomboleza hapa, tuomboleze tukiwa na matumaini kwamba kuna maisha mengine ng'ambo ya kaburi. Yako maisha mengine. Kwa hiyo tuanze kusikia katika Biblia juu ya mambo haya, kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3. Kisoma aya ya kwanza na kuendelea pale chini, anaeleza historia ya kifo. Historia ya kifo. Ya kwamba kulikuwepo na bustani ya Eden ambayo Adam na Hawa waliwekwa. Hiyo ilikuwa ni kabla ya dhambi. Lakini walipewa maelekezo kwamba miti yote hii mnaweza kula, kasoro mti mmoja tu wa katikati ambao ni mti wa kuwasaidia Kujua mema na mabaya. Huo mti msiuguse wala msile matunda yake. Miti mingine yote mnaweza mkala, lakini huu msile, kwa sababu mtakapokula, ndipo tunaliona tangazo la kwanza la kifo. Mtakapokula mtakufa hakika. Yaani hakika manake ni hakika, yani ni ukweli. Mtakufa hakika. Lakini basi tunasoma historia ya kwamba kwa kuwa shetani alipotupwa mbinguni alikuwa mwerevu, akaongea, akabadilisha usemi wa Mungu kwa Hawa kwamba hamtakufa hakika. Unajua, ngoja niwaambie, siku zote shetani anasema kinyume. Mungu anasema mtakufa hakika. Yaani anzia kule mwisho anasema hamtakufa hakika. Na kwamba Mungu ni mjanja, anajua mkila matunda haya mtabadilishwa, kufumba na kufumbua, mtafanana naye. Na kwa hivi Hawa alifanya kosa la kwanza duniani la kiufundi, kula matunda ya mti uliokatazwa. Na kuanzia hapo Biblia inaniambia kwamba laana ziliingia duniani, pamoja na kuishi maisha ya taabu sana, kushughulika kwa taabu sana, pamoja na michongoma na miba kuota, maana sio mpango wa Mungu kuwepo na miba, pamoja na kufanya kazi kwa jasho ili uweze kupata chakula, pamoja na kina mama kuzaa kwa uchungu. Hayo yote ni matokeo yaliyokuja baadaye. Na halafu mwisho akasema baada ya mahangaiko yote hayo utakufa. Utairudia ardhi, utayarudia mavumbi, kwa sababu kwa mavumbi hayo ndiko ulikotwaliwa, na mwisho wa siku utarudi mavumbini. Na tangu nyakati zile mpaka leo tumeshuhudia ndugu zetu, marafiki zetu wapendwa wakilala na baadaye tunaweka mavumbini. Muda si mrefu tutauchukua mwili huu na kuweka mavumbini hapo nyuma, kwa sababu lilikuwa ni agizo la Mungu kwamba baada ya hayo yote basi mwisho wa siku ni kurudi mavumbini. Na unajua niwakumbushe, unajua tunakumbushana sisi, maana yeye amefunga historia, sisi ndio tunakumbushana, tuko hai leo, kwamba hatujui katikati yetu nani atakayefuata. Hiyo ni siri ya Mungu. Tunatembea na kifo mgongoni. Hakuna mwenye garantia ya maisha. Hakuna. Wala hakuna anayejua kitakachotokea dakika moja au mbili ijayo. Hakuna. Hakuna, ni siri ya Mungu. Tunapanga tufike mwisho wa mwaka, lakini una hakika gani utafika mwisho wa mwaka? Hakuna anayejua. Tunapanga kwamba Mungu atusaidie Januari, mwezi Januari tufurahi kuona mwaka mpya. Nani anajua atafika Januari? Nani? Siri ya Mungu. Nani anayejua baada ya Elizabeth Simwanga, nani zamu ya nani inakuja baada ya hapa? Nani ajuae? Ni siri ya Mungu. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu waombolezaji, unapoishi duniani uwe mpole, uwe mwangalifu, maana tunapita tu. Wengine hapa tungegundua tuna miaka 5 imebaki, wengine miwili, wengine miezi kadhaa. Unajua Elizabeth hakujua kitakachotokea, hakujua. Na siku za karibuni tu alikuwa hapa, siku za karibuni tu hakujua, hakuna aliyejua. Allah anaongea, anatoa michango, anafurahi, hakuna aliyejua. Na ndivyo itakavyotokea kwako na kwangu, ndivyo itakavyotokea, sio kwa Elizabeth tu, itakuja pia kwako na kwangu. Ndio narudia tena, unapoishi duniani uwe mwangalifu, uwe mpole, uwe mpole, maana maisha yanapita. Na baada ya kusema hayo, tuende mbele kidogo kabla hatujafunga hotuba yetu, tuendelee kusoma mambo machache ya kwamba tunaposoma katika Biblia kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 13 na wa 14. Yakobo sura ya 4 fungu la 13 na la 14. Anasema, haya ninyi msemao kwamba kesho nitasafiri, kesho nitalima shamba, Kesho nitafanya biashara, kesho nitaamka, nitakwenda kule shambani nikachimbe viazi. Ndio, kesho, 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 kesho. Ni wanadamu ni wepesi sana kusema kesho, baadaye. Nitakuja mwakani, Mungu akipenda mwakani. Tutaonana. Lakini anasema katika Biblia, unapanga mambo hayo, hujui yatakayotokea kesho. Halafu anasema katika kitabu cha Yakobo, uzima wa mtu ni nini? Hivi uhai ni nini? Uhai ni nini? Mwisho anasema uzima, uhai ulionao ni kama mvuke uonekanao kwa kitambo, halafu unatoweka. Mshaona mvuke wale kina mama, mnajua jikoni kushaweka moto, halafu unaona umeweka maji, umetenga maji, unaona mvuke unapanda juu. Kadri maji yanavyokaribia kuchemka, unapanda juu, unapanda juu. Lakini ukiangalia unakoenda, huwezi kusema huu mvuke uliotoka hapa umeingia kwenye kabati. Huwezi kusema. Unapotea tu hivi, unapotea tu hivi. Na anasema maisha ya mwanadamu ni kama mvuke tu. Una jambo gani la kutamba kama mwanadamu? Una jambo gani la kujivunia kama mwanadamu? Nini? Ni kama mvuke tu unaoonekana kwa kitambo, baadaye zinabaki historia, alikuwepo fulani, na baadaye hata historia zinafutika. Anasema maisha ya mwanadamu, ukisoma Daudi anasema ni kama maua, kama maua yanayoonekana yamechanua, lakini baada ya muda si mrefu unakuta tena yamenyauka. Ndio, hayo ndio maisha ya mwanadamu. Ni nini? Tuwe wepesi sana kupanga, lakini hatujui atakayozaliwa na kesho wala na baadaye. Kwa hiyo kila saa unayopewa na Mungu, mshukuru Mungu. Ukiona usiku umefika umelala salama, mshukuru Mungu. Ukiona asubuhi umeamka, mshukuru Mungu. Maana kuna wengine waliolala jana, asubuhi hawakuamka. Don't take for granted, wazungu wanasema. Yaani usione kwamba ni haki yako kuamka asubuhi, jioni umelala, umemaliza mwezi. Sio haki yako, ni neema ya Mungu tu. Usione ni haki yako umesafiri kutoka hapa umefika Dar es Salaam. Usidhani kwamba ni haki yako, unastahili. Kuna wengine waliosafiri kama wewe waliishia njiani. Hapo wewe unapopita wengine maisha yalikoma. Kufika kwako Dar es Salaam ni neema ya Mungu tu. Tukilifahamu hilo, tutakuwa waangalifu sana kuishi duniani, maana tunapita. Sasa Biblia inaendelea kusema ya kwamba yuko mwenye funguo za mauti, yuko mwenye funguo za kaburi, yuko mwenye funguo anayeweza kurudisha uhai. Biblia inasema kwamba anayeweza kutatua kitendawili cha kifo na kurudisha mtu aliyekufa kuishi tena ni Yesu Kristo. Haleluya! Ni Yesu Kristo. Usidanganyike, sijui na wanajimu wanasema ameonekana mahali fulani. Jamani tulimzika yule, ameonekana. Usidanganyike. Au sijui akatokea mtu akasema mimi Bwana, mimi Bwana, mimi Bwana ninaweza kumrudisha Elizabeth. Usidanganyike. Biblia inasema mwenye funguo za kurudisha maisha ya mtu ni Yesu Kristo peke yake. Peke yake. Sio kiongozi wa dini. Hakuna. Au mnajimu fulani. Au mchawi fulani na anarudisha mtu. Hakuna. Anaweza karudisha viini macho. Viini macho sio yule. Vikarudi vituko fulani hivi, lakini sio yule ambaye unaishi naye tena. Fuatilia wote wanaosema alionekana Geita, sio nini, fuatilia uone mwisho wake ukoje, utashangaa. Ni vituko fulani. Na unaweza kupoteza pesa nyingi kwa mambo ambayo haiwezi kukusaidia. Kwa sababu Biblia inasema mtu akifa amelala. Anangoja kuja kwa Yesu mara ya pili. Elizabeth amelala. Lakini anangoja siku Yesu akija amrudishie tena uhai, maana ndiye mwenye uwezo. Nitasoma katika ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 5 fungu la 28 na la 29, anaeleza wazi. Yako mengi lakini hili linatosha kwa sababu ya muda. Hapo Biblia inasema kwamba siku yaja, siku yaja ambapo watu wote walalao makaburini, wote, usiseme wote. Kusema wote haina uzito. Sema watu wote walalao makaburini kuanzia Adamu wataisikia sauti yake.
Wote tunamweka leo Elizabeth kwenye kaburi, lakini anasema katika Biblia yangu hii, siku yaja wote wanaolala makaburini wataisikia sauti yake. Haleluya! Watu wote wote. Hata zamu yangu ikifika na ya kwako pia, Yesu atakaporudi tutaisikia sauti yake. Ila kutakuwa na tofauti. Kutakuwa na tofauti kubwa. Anasema katika mafungu niliyokutajia Yohana 5:28 na 29, anasema hivi, kutakuwa na makundi makubwa mawili, kwamba hawa wote watakaofufuliwa katika makaburi tunaowaweka, watakapofufuliwa watakuwa katika makundi makubwa mawili. Kundi la kwanza watakuwa ni wale ambao watafufuliwa ili sasa wapate uzima wa milele. Hilo ndio la kwanza, the first group. La kwanza kuanzia Adamu, la kwanza. Natamani niwemo katika kundi hilo. Natamani sana. Usikose kundi hilo, maana ndio lenyewe hasa. Wanapewa zawadi. Kundi la kwanza. Hawa watakuwa na sifa gani? Ametaja hapa kwamba ni wale ambao katika muda wao mfupi wa kukaa duniani, muda mfupi ambao hatujui wa kukaa duniani, waliishi kwa kufuata mapenzi ya Mungu. Ule muda wao mfupi ambao hatujui. Hatujui, ni siri ya Mungu. Lakini wenyewe walijisalimisha kwa Yesu akasema basi sisi potelea mbali. Hatujui miaka ya kuishi duniani, lakini tumeyatoa maisha yetu kwako Yesu Kristo. Hata kama tukilala kama Elizabeth, tulale mikononi mwako. Na mimi napendekeza kwa waombolezaji wote, ni vema kulala katika Kristo. Elizabeth amelala katika Kristo. Ndio maana hata tunapolia, tunalia kwa matumaini kwamba mwenzetu amelala katika Kristo. Maana tumemuona, tumeshuhudia matendo yake, tumeona alivyojitoa. Amelala katika Kristo. Je, wewe, je mimi, zamu itakapofika, nitakuta nimelala katika nani? Je, nitakuta nimelala katika nani? Halafu kundi la pili litakalofufuliwa litakuwa ni kundi ambalo tunasikitika hata kulitangaza. Anasema wenyewe watafufuliwa, lakini anasema watakapofufuliwa watafufuliwa ili wapelekwe katika ziwa la moto, wakaungue wawe majivu. Itakuwa ndio mwisho wa historia. Hili kundi silipendi kabisa. Sifa yake ni nini? Kwa nini hawa wafufuliwe waende tena kwenye ziwa la moto? Anasema sifa yake ni kwamba hawa ndugu katika ule muda mfupi wa kuishi duniani, mfupi ule, miaka ile michache, waliishi kwa kuvunja sheria za Mungu, waliishi kwa kutenda matendo ya wapagani, waliishi kwa kufuata mambo ya anasa duniani, walijisahau kabisa na wakakutwa na mauti wakiwa katika mazingira hayo. Kuna wengine anasema kwamba bwana, mimi bwana, mambo ya Yesu haya nitayafuata baadaye nikiwa mtu mzima. Hasa vijana anasema sasa hivi ngoja ni ile dunia. Huna uhakika na maisha yako. Kuna wengine waliodhani wakifika watu wazima hawakufika. Walifia katika dhambi. Na Biblia iko wazi. Usiahirishe. Usipange kutembea na Yesu baadaye, haitakusaidia, maana baadaye sio yako. Ya kwako ni leo, ya jana imepita, ya kesho huijui. Usiahirishe ahirishe kumpokea Yesu na kujisalimisha, usiahirishe ahirishe. Hii dunia inapita ndugu yangu, anasa zote inapita na mambo yote yanayofanywa na ulimwengu yanapita. Lakini usalama, weka maisha yako mikononi mwa Yesu. Angalia maisha yanayokuja, yale ya umilele, usiangalie haya yanayopita. Haya yanakupoteza tu, shetani anafanya kupoteza tu. Angalia maisha ya umilele, angalia mbele, uwe na njozi. Angalia maisha ya milele watakayopewa wale wote ambao katika muda ule mfupi, miaka 20, 30, 40, 50, 60. Ngoja niwaambie, by the way niwaambie, kama itatokea miaka 50 Yesu hajaja, sisi wote tutakuwa tumeshakufa. Sisi wote hapa. Yaani muda mfupi wa kuishi duniani. Hatuishi kama watu wa zamani miaka 300, 400, 700 walikuwa wanaishi zamani. Leo kufika miaka 70 ni shughuli. Shughuli pevu. Kwa nini usitoe maisha yako kwa Yesu, maisha mafupi tu haya ya kitambo, kama dada yetu Elizabeth, ya kitambo tu. Ili sana wewe ikifika basi unakufa umefunga rekodi yako vitabu vya mbinguni kwamba wewe sasa unastahili kuja kufufuliwa Yesu atakaporudi.
Kitabu changu cha mwisho nataka kusema kitabu cha Ufunuo sura ya 21 ni kitabu ambacho ninakipenda katika Biblia. Ni kitabu kinatoa ahadi kwamba mpango wa Mungu, Mungu ana mpango, kwa sababu dunia hii nayo inapita tu, nayo itaisha. Ndio, lakini mpango wa Mungu ni kwamba wale wote wanaomtegemea, wale wote wanaomwamini, wale wote ambao wamejitoa kwake, wanaoishi duniani kwa kufuata mapenzi yake, atakapokuja kuwafufua, mpango wake ni kuwapatia maisha ya milele, maisha yasiyokuwa na kifo, maisha ya milele. Na mimi natamani sana maisha ya milele. Haya maisha ni ya kitambo tu, maisha ya milele. Atakapokuja Yesu Kristo, Biblia inaniambia kwamba katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 fungu la 16 na kuendelea, anasema Bwana mwenyewe atashuka, yani Yesu Kristo mwenyewe, hatumi mtu, pamoja na wapambe wake malaika wanakuja, ni sherehe, ndio parapanda italia, waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, wakiungana na walio hai waliokuwa wanaamini Yesu Kristo, maana hatutakufa wote. Wengine watakutwa hai Yesu anapokuja, tutaungana na walio hai, hatutawatangulia wafu hawa. Halafu miili hii ya kufa itabadilishwa. Haleluya! Hatuwezi kwenda mbinguni na hii ni miili ya kufa, ni miili ya dhambi. Kwa hiyo miili hii itabadilishwa, kufumba na kufumbua, tutavaa miili ya kutokufa. Na hapo ndipo mauti itakapokuwa imemezwa kwa kushinda. Ndio itakuwa mwisho wa kitendawili cha kifo, kufufuliwa kwa watu wa Mungu, kubadilishwa na kuvaa miili ya kutokufa ya kutufanya tuishi maisha milele. Ufunuo anasema hayo maisha yajayo, nataka niwaambie, hayana kifo. Haleluya, hayana kifo. Hakuna atakayeomboleza katika mbingu na katika nchi mpya. Hayana kifo. Ngoja niwaambie, yale maisha hayana magonjwa. Watu wengi karibu asilimia 99 point tunakufa na magonjwa. Acha hizi ajali, lakini wengi ni magonjwa. Dada Eliza magonjwa. Na sisi wengine tumekaa hapa hapa ni wagonjwa. Na wengine kila siku wanameza kidonge hapa. Wanaishi tu kwa kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wako hapa. Ha? Wagonjwa tu. Tuko hapa. Haya magonjwa mwisho wa siku yanatupelekea kufa. Lakini nataka niwaambie habari njema, niwatangazie katika mbingu mpya na kule mbinguni tunakotarajia kwenda hakuna magonjwa yatakuwa yameshindwa kwa jina la Yesu. Ndugu zangu wapendwa, huko tunakokwenda hakuna atakayesema mimi leo ni mdhaifu, leo sikuamka vizuri, mimi ni mnyonge. Hakuna. Ni maisha ya furaha, ni maisha ya amani. Na unajua, ngoja niwaambie, Ufunuo anasema ya kwamba Mungu mwenyewe atafanya maskani na watu wake. Ataacha sayari nyingine zote, atafanya maskani na wale waliokombolewa toka katika dunia ya dhambi. Ndugu zangu wapendwa, waombolezaji wenzangu, napendekeza kwenu mchana wa leo, mchague Yesu. Hakuna hasara kutembea na Yesu. Hakuna hasara. Hakuna hasara. Inakuandaa kuwa raia mwema wa Tanzania, lakini pia inakuandaa kuwa raia mwema wa ufalme unaokuja, ufalme wa mbinguni. Mungu awabariki sana. Mungu awatie moyo. Mungu awafariji wote. Ndugu zetu wa karibu sana na msiba huu. Hakuna namna nyingine ya kuleta faraja kwenu, tunawaletea neno la Mungu. Hiyo ndio faraja yenu. Na kanisa kwa ujumla na taasisi zake, tumempoteza dada Elizabeth, na Mungu ameona ni vema apumzike. Unajua kila analoruhusu Mungu ni jema zaidi. Hata kama tungependa aishi mtu wa Mungu, lakini ambalo Mungu ameliamua kumpumzisha ni jambo jema. Baada ya tabu nyingi za duniani, Mungu ameona ni vyema mtumishi wa Mungu apumzike. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ni bora kuliko yetu. Tukubaliane na mapenzi ya Mungu aliyoyatimiza kwa Elizabeth, na tuishi maisha ya uaminifu mafupi haya ya kumtegemea Mungu. Bwana atubariki kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Amen.